Kuwa ya kwamba tunajihusisha na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapojihusisha katika mambo ya dunia hii, unakuja unawachilia dhabihu, unasema dhabihu nena. Kumbuka ya kwamba hiyo dhabihu ni fedha tu, na hiyo mwili yako bado hujatoa. Ilikuwa kwa masengenyo asubuhi, ilikuwa wapi asubuhi, ilikuwa wapi asubuhi? Wewe toka huko, wewe ingia katika nyumba la Bwana, jitoe kama dhabihu. Anza na Bwana leo, endelea na Bwana, utaona mkono wake. Utakapoona mkono wa Bwana usije ukamsahau. Usianze vizuri na ukamaliza vibaya. Ambatana na Bwana. Nimekuja nikwambie, ambatana na Bwana. Angalia njia zako, umpendeze Bwana peke yako, usinipendeze mimi, ipendeza Bwana, maana utakapompendeza kile unahitaji utakipata. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza neno. Haleluya. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu iliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Mpate kujua mapenzi ya Mungu iliyo mema. Mpate kuyaelewa mapenzi ya Mungu iliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Njia za kwenda kwa Mungu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwangu mimi. Lazima upitie kwa Yesu ndio ukauone ufalme wa mbinguni. Nami asubuhi ya leo nakwambia, lazima kwanza usafishe mwili ndio uende mbele za Bwana. Sijasema kuna mtu mwenye dhambi, lakini ninasema ya kwamba wewe ambatana na Yesu, wewe jichunguze mambo yako, inampendeza Mungu ama inapendeza mwanadamu? Mimi sitaki kupendezwa na mtu, mimi sitaki nipendeze mtu, niambatane na Mungu. Yesu ndiye anayekupa watu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndiye anayekupa watu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaoambatana nawe katika wakati utakapotaka kwenda kupanda juu, lazima kwanza ukanyange step ya kwanza, na ukikanyanga step ya kwanza lazima ukaanze na Yesu. Hizo step zingine zinafuata. Yesu anaandamana na wewe ili akakuelekeze kule. Jitoe kama dhabihu iliyo hai, ili Bwana akutendee jambo jipya. Usione ukawaida, enda ukaone Bwana katika maisha yako. Bwana kukupa uhai asubuhi ya leo, sio kana kwamba amechanganyikiwa, ameona ya kwamba fulani anafaa ni ampundu. Kwa hivyo kuingia mahali hapa sio kwa uwezo wako ama sio nini, jitoe kama dhabihu tu ili ukamuone Bwana akutengenezee njia zikuwe sawa. Haleluya. Na ukamilifu pia. Haleluya. Tutembee na ukamilifu. Mstari wa 3 unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita yalivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika kazi ya Bwana unapojitoa kama dhabihu ukaweze kuwa na kiasi. Haleluya. Kwa maana kila mtu amegawiwa imani yake. Kila mtu ile imani aliyo nayo aende akaiombe iongezewe. Amwambie Yesu, mimi na ile imani niliyo nayo, Yesu ongezeka kwangu. Maana atakapoongezeka, hakika mambo yako itabaki ya kawaida. Utaenda kubadilishwa, utaenda kugeuzwa. Bwana akuelekeze pale unapotaka. Usitake mambo ya zamani ikakutawale. Kile cha maana katika maisha yako ni kujitoa kama dhabihu. Nimekwamilia pale, toa mwili wako kama dhabihu. Usherati usitajwe kwako, dhambi isitajwe kwako. Tupilia dhambi mbali, maana haitakusaidia. Jitoe kama dhabihu. Aliyejitoa kama dhabihu alimkimbilia Bwana na hakuhangaika. Aliyejitoa kama dhabihu, hata wafalme walipoinuka alitazama mbingu. Ndio huyo Danieli, wakati mfalme alipoinuka alisema, nimejitoa kama dhabihu, sitaabudu huko, sitaacha ibada. Paulo na Sila wakafungwa gerezani, wakasema nilimake appeal na Mungu wangu, sitaacha kuabudu. Wewe jitoe kama dhabihu, ukaweke maagano na Bwana. Asubuhi ya leo akubadilishie maisha, hautabaki.
Mambo yako itakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kiasi ni wakati unapoona mambo isiyompendeza Bwana inakuja kwako, unaweza ukaikinga kwa mapema isiingie katika maisha yako, maana itachafua roho yako, maana itakutenganisha na Yesu. Wakati utakapokuwa mbele za Mwenyezi Mungu na ujitoe kama dhabihu na ukuwe na kiasi, ukiyatenda yale mapenzi ya Mungu, hakika kitu kibaya hautakiruhusu kiingie katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko inatupa mwelekeo. Wakati utakaposoma maandiko, hakuna mahali maandiko inakuelekeza mahali pabaya, hakuna mahali maandiko inakuvunja moyo. Maandiko inakupa nguvu, maandiko inakupa uhai, maandiko inakuinua mahali pale uko chini. Wakati unapotegemea maandiko, wewe jua ya kwamba wewe na Mungu wako lazima kieleweke. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba kama vile mwili uko na viungo tofauti tofauti, lakini hakuna mmoja inayofanya kama ingine. Kwa hivyo sisi wote, maandiko inasema ya kwamba sisi wote tukiwa tuko mmoja katika wenzetu. Wakati unapomtumikia Bwana, kama wewe unashikilia pande gani, hiyo pande na ukashikilia vizuri, na wakati unapoona mwingine akishikilia pande yake, enda ukaelewe nyinyi nyote ni mwili mmoja katika Kristo. Maana wakati hautakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na uamini ndugu yako, mko hapa ili muabudu, na uamini dada yako, mko hapa ili muabudu Bwana, kutakuwa na maswali na hiyo maswali itakuwa na majibu. Wacha nikupe jibu leo. Unapoona mwenzako katika nyumba ya Bwana, hata kama anapanguza kiti, ijua ya kwamba huo ni mwili mmoja wa Kristo. Kumbuka nyumba ya Bwana watenda kazi ni wachache, ama kazi ni mingi na watenda kazi ni wachache. Usiruhusu ukavunjwa moyo, usiruhusu ukavunja moyo. Wewe na mimi tuko mwili mmoja, mbora tunamwabudu Bwana, na tuandamane tukimpendeza Bwana. Wacha mambo isiyompendeza Bwana itakuelekeza kwa shimo. Wewe fuatana na Yesu, jitoe kama dhabihu, jitoe kama dhabihu. Naongea na mtu ajitoe kama dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu usipojitoa katika Kristo utakuwa ni kama unasukuma tu gurudumu iende. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipindi kile utakachojitoa kama dhabihu, useme mimi nimejitoa sasa na Yesu, atakuepusha na mambo mengi, atakuepusha na mitego ya shetani, atakuepusha na hata vita zitakapoinuka. Bwana atakupa nguvu za kustahimili majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6. Naenda kwa haraka tu. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Mungu tutaifanya katika imani. Mambo ya Mungu ukitaka ifaulu, ifanye katika imani. Mambo katika familia yako unapotaka ifaulu, ifanye kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko inatuambia kwamba katika hiyo imani, nikasoma maandiko kaniambia katika hiyo imani Ibrahimu ama Sara akapata mimba na akazaa mtoto katika ule uzee. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani. Kwa hivyo kwa hiyo imani, kama ni kuonya, onya kwa imani. Kama ni kuonya, onya kwa upendo. Kama ni kuonya, onya ukiwa na hekima ya mbingu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Yesu anatupenda na amekupenda pia. Kupewa hiyo nafasi, enda ukaisimamie kwa imani, usisimamie Holela holela, wewe simama katika pengo yako na ukaweze kusema ya kwamba nitaitoa kwa imani, nitaitoa kwa umoja, nitaitoa kwa upendo. Mimi sitavunja mtu yeyote moyo, mimi sitavunja mtu yeyote moyo. Enda ukafanye kazi kwa imani, mambo yako itakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 7 unasema, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Haleluya. Unasikia vile maandiko inavyotuelekeza? Yaani inatuelekeza amani, inatuelekeza upendo, inatuelekeza furaha. Hakuna mahali maandiko imesema chuki, imesema ya kwamba hakuna mahali maandiko imesema masengenyo. Maandiko imesema furaha, imesema upendo, imesema mambo mazuri tu ile ambayo tutafuata na tukaweze kumpendeza Bwana. Kwa hivyo utakapojua kile kinachompendeza Bwana, hautakuwa na kung'ang'ana katika kazi ya Bwana. Utaandamana wewe peke yako na Yesu mkiwa wawili, umwambie Yesu, nimekuja vile nilivyo, enda ukanikomboe, enda ukaniokoe, nimejitoa kama dhabihu, nielekeze kule unataka, maana kule ninaenda mimi sikujui. Wewe mpe Yesu maisha yako. Wakati utakapojitoa kama dhabihu, enda sasa ukaanze na Bwana, mwambie 2026 sijui vile itakavyokuwa, mwezi wa pili isielewi vile utakavyokuwa. Sasa ambatana na mimi, maana nimejitoa sasa, nimekuachia. Na utakapomwachia Bwana, matendo yako atakuelekeza vile anavyotaka. Haleluya. Kwa hivyo fanya mambo yote kwa imani. Haleluya. Turuke twende 12, inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Haleluya. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika dhiki unayopitia, ukatende kazi ya Mungu kwa uvumilivu. Katika kusali ukaweze kujitoa ili Bwana akaweze kukuelekeza. Vitu unazoona sio kana kwamba hazikuwa, zilikuwepo wakati ule, hata sasa bado ziko na zitazidi kuwa, maana maandiko yanasema ya kwamba hakuna neno jipya katika dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika dhiki utaenda ukisubiri, utafanya sala zako na Mwenyezi Mungu, utazungumza na Mwenyezi Mungu katika safari yako ya kwenda mbinguni. Wakati umejitoa kama dhabihu tosha, hakika utaenda kusali na ukidumu katika Kristo, ili Yesu naye akupe mwelekeo, ili Yesu naye akupe njia ya kupita. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umejitoa kama dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia kwamba vizuri tumutegemee Bwana siku zote. Haleluya. Maandiko yakatuambia vizuri ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo maarifa hii utaipata kwa Yesu. Mimi unaweza ukaniuliza maarifa na nikakuelekeza vibaya. Unaweza ukaniuliza maarifa na nikakuelekeza vibaya, ama nikakupa mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini maandiko, wewe na Yesu mkiwa watatu, maandiko, Yesu na wewe mkiandamana, utapata maarifa ya kukuelekeza katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. 13 inasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema, wacha niende hapo 14. Inasema ya kwamba wabariki wale wanaokuudhi, wala usiwalaani. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ikasema ukipenda adui yako utamwekelea makaa katika kichwa chake. Haleluya. Kwa hivyo yule anayekuudhi, haijalishi ni kule kazini, haijalishi ni wapi wapi pale, enda ukampende, enda ukambariki, hata kama Hata sikia ukiongea wewe ukiwa peke yako, enda ukaseme, Mungu nimebariki yule ambaye ananilaani, yule ambaye ananiudhi, nimembariki, na hakika utamuona Bwana. Haleluya! Na ndipo kila wakati nakwambia elekezwa na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ikuelekeze, maana tutalaumiana mpaka hata kwa maandiko. Haleluya! Hata kwa maandiko tutalaumiana tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa maandiko imesema hivi, usije ukanilaumu, maana ni maandiko. Laumu maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Tusilaumiane katika maandiko. Kwa hivyo maandiko kama imesema ya kwamba wabariki wale wanaokuudhi, usije ukawalaani, lakini bau bedha bebo mbaya sana. Haleluya. Hapo inakuanga na hatari sana. Hapo eti ubariki adui yako, haiwezekani. Kila mtu ukimkuta akiomba kwa kona.